Yo, mimi ni Kasamalu. By the way, tuko na The Cute kwenye mic ya leo. Bana, sifa moja huu dada anafiti kote kote. Fashionista, mwigizaji, mwanamuziki, mama umekamilika. Mambo?
Poa, niko poa kabisa.
Uko poa? Mimi nikikwambia wewe ni the full package, nitakuwa nimekujaza ama nitakuwa nimekutendea haki?
Umenitendea haki na fit kwenye kila kona.
Okay.
Na fit kwenye kila kona. Kwenye kila engo.
Nice.
Yeah.
Sawa. Mimi ni miongoni mwa mtu ambaye anapenda the ambavyo una switch katika mitandao yako ya kijamii. Unatuonyesha kwamba mwanamke ama influencer unapaswa kuwa hivi, the unavyofanya photoshoot, mapozi, kuzingatia ngozi yako. Sidhani kama kuna tofauti The Cute kwenye picture na live. Huwa unawini wapi kwenye kukea muonekano wako kwanza?
Cha kwanza kujijali tu na kujipenda mwenyewe. Hamna kitu cha zaidi hapo. Ni kujipenda tu na kujitafuta. Unapendeza kwa mavazi ya aina gani? Unajua kuna mwingine akivaa kama mimi unaweza ukakuta hafit. Labda sababu ya mwili au nini au tu damu yake ya mwili wake haujaendana na hizo nguo. Kwa hiyo kujitafuta, ukijipata ndo unadili na hayo mavazi. Mimi nimejitafuta, kuna baadhi ya mavazi nikivaa sipendezi. Kwa hiyo nimeachana nayo kidogo na deal na vitu ambavyo vinanikaa mwilini. Yeah.
Ni mavazi gani ukivaa unajua kabisa mimi sipendezi hapa, nazingua?
Kuna sketi ndefu fulani hivi zile ambazo yani sijui nizielezeaje.
Kama church girl fulani hivi.
Nadhani unanielewa. Pia kuna jeans zile jeans fulani hivi ambazo sijui huku zinabana chini zinaachia hivi. Zile pia sidhani kama zinanipendezaga nikivaa, hata nikivaa na top najiona kama yeah, ko nikajitafuta kwenye vitu vingine.
Bado sio Okay. Sawa. Umekuwa karibu na wasanii wengi sana, lakini nikiangalia mwaka huu collab ya show sio kubwa sana. The Cute this time collab ya show imekuwa ni ndogo sana. Changamoto ilikuwa ni management ama changamoto ni nini?
Nadhani maybe kwa sababu nilikuwa kimya kwenye masuala ya kazi nayo wakanisahau kidogo. Kwa nadhani masuala tu ya kukaa kimya mimi mwenyewe ndo yaloniponza.
Oh.
Yeah, kwa nimerudi kwenye kazi na nitaendelea kuwepo kwenye kazi, kwa hiyo inshallah vikitokea vitu vingine na imani nitakuwepo.
Okay. Sawa. Tuzungumze kuhusu project. Tumeona wasanii wengi nowadays wanakuwa wana push project zao binafsi na nini. Nowadays wewe unatumia njia gani kwenye kupush kazi zako? Kwa sababu ni miongoni mwa wasanii ambao kibongo bongo tuwezi kutaja list wasanii wa kike ambao wanafanya vitu kwa kuacha. Even hata kama utakuwa umekaa kimya kwa sababu ulipambania nafasi yako na unajua mtu kutoboa ni rahisi. Sasa hivi The Cute tumeona katika njia gani ya kupromote kazi zake ili ziende viral? Kwa sababu kuna kipindi of course ulikuwa una push kazi zinaenda viral.
Okay, sasa hivi kuna ads tumewekewa tofauti tofauti kwenye digital platforms. Kwa hiyo unalipia ads, unafanya wewe mwenyewe content tofauti tofauti. Kuna management yangu ambayo inasimamia everything. Kwa hiyo nadhani
Kama unafanya content na nini na nini. Nice, vizuri. Harmonize ni mshikaji wako sana. Kuna namna yote tutegemee collaboration yako na Harmonize? Ni miongoni mwa kitu ambacho sisi wanahabari huwa tunakisubiri kwa sababu tunafahamu Konde ni mtu ambaye ana roho fulani vya kubless collab kwa wana. Tutegemee collab yote kati yako na Konde?
tuseme inshallah kwa sababu bado naendelea kufanya muziki. Yeah,
Miongoni mwa wasanii bora wa kike Tanzania ni
The Cute.
fundi kabisa, sauti, mashallah, mashallah, muonekano, kila kitu kajaliwa.
Okay.
shukran sana.
Sawa.
Asante.
Mbona maua yako unapewa hapa hapa?
Yeah, nashukuru sana.
Sawa. Tuzungumzie ni uwepo. Pengine tutegemee hiyo collab The Cute kwa sababu tumeona pia kwenye baadhi ya projects na Hamo nini, tutegemee collaboration yote kwa sababu tunafahamu kuwa karibu na msanii kama Harmonize not easy, japo kote pia ni wasanii.
Yeah, it's not easy, lakini nasema kama nilivyosema kwamba mimi bado naendelea kufanya muziki na yeye bado yupo anaendelea kufanya muziki. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea, inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, mimi naendelea kujitahidi kwa uwezo wangu mpaka nitamfikia yeye na tutafanya project inshallah.
Sawa, kuna project nayo umefanya naye amini ya kama kwenye ya video amini. Umerudi pia kwenye Vix unafanya?
No, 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 hamna vixen nilofanya. Yaani mara ya mwisho nakumbuka sio 2016, 17 huko. Sijawahi kufanya vixen tena hapo.
Okay.
Labda tu kumsupport mtu ambaye nilikuwa na deal naye kwa kipindi hicho.
Of course. Nilikuwa nataka nije huko. By the way, okay sawa. Nilikuwa nataka nije huko. Kabla tujaingia huko kwanza tukazie kwanza kuhusu wewe mwenyewe. The Cute.
Kulikuwa kuna story ambazo tunazisikia. Miongoni mwa kitu ambacho kimekufanya ukae kimya ni changamoto ambazo ulipitia za kimahusiano. Ukaona bora kwanza ni squit vitu kwanza nijipange. Tulichokuwa tunakizungumza ni cha kweli ama ilikuwa tu ni skendo ambazo tunajaribu kuzitengeneza sisi wanahabari?
Hiyo kwangu mpya hiyo.
Unasikia dada aliamua bwana sikiliza. Niliwapitia kwanza, ngoja ni squit kwanza, maana unaweza ukampa mtu moyo kumbe mzako anapenda vitu vingine kabisa, anapenda chapati na maharage, asikupende wewe.
Hiyo kwangu mpya hiyo. Yeah, kwa sababu mimi siwezi kuacha mziki kwa sababu ya mahusiano. Na mahusiano yapo, yanaondoka, yapo yanaondoka. Kwa hiyo sijawahi kuacha kufanya kitu kwa sababu ya mahusiano. Sijawahi.
Oh. So ni challenges hapa na pale.
Ni maisha tu, panda shuka zipo. Yeah, lakini sio mahusiano.
So hizi story ambazo sisi tumesikia kwamba dada yetu aliwekeza sana moyo pale, alafu malipo akawa tofauti.
Mapenzi yapo lakini sio ndio nichanganye eti nishindwe kufanya kazi, sio kweli. Kwani saizi nipo kwenye mahusiano? Sijasema kama nipo
Tunasikia za ndani kwamba mshaweka mambo sawa na aliyekuwa, sababu mnaonekana mkizungumza,
na nani? Hapana. Hakuongea kawaida lakini sio kuweka mambo sawa. Kuongea kawaida, yani anaweza akanipigia.
lakini si ndo dalili nzuri?
Dalili nzuri ya nini? Shaenda shaenda, unarudi nyuma kufanya nini wewe? Tembea.
Maybe kuna kukoseana zi.
Koseana kupo, ndio maana nasema naongea naye easy kawaida, sijakoseana naye.
Kuna namna yote unajutia mahusiano sasa hivi, yani kwamba uhitaji hizi mambo pengine zinaweza, yani kama zinakuchanganya hivi kimtindo.
Yaani hapa nilipo inawezekana nipo tayari kwenye uhusiano jipya. Nijutie kwa nini wakati watu wapo jamani? Siwezi kujutia kwa kawaida tu yani. Yaani sio maisha kusema mimi nianze kuwaza sijui nini, hamna, kawaida. Atatokea mwingine ataniacha, atatokea mwingine tutaachana, atatokea mwingine tutadumu maybe. Kwa hiyo ni kawaida. Vitu vipo tu.
Sawa. Tukazia hapo hapo, maybe ukiachana na mtu ambaye mnafanya tasnia moja, nafasi ya kufanya collaboration na kuepugi kufanya kazi pia.
Mi nadhani kila kitu ni upande wa kazi hauhusiani na upande wa kazi hauhusiani na yani hauhusiani na mahusiano. Yeah, nikimfuata kikazi tunafanya kazi, nikimfuata kikazi na imani atakubali tutafanya kazi. Sidhani kama itakuwa ndo ile anakunja kwa nini jamani?
Okay. So, na mara nyingi waga wanasema kwamba pale ambapo mwanamke unaamua kumpublish mwanaume, kuwa naye proud, ndo wakati ambao wanaume wengi wanatumia fursa kupata wanawake wengine. Hii kitu umepractice na je, ni kweli?
Bwana, uwe umemweka wazi, uwe umemficha. Mwanaume hakosi mchepuko, mwanaume hakosi vitu vya pembeni. Yaani uwe umemficha, uwe umemweka wazi, hiyo ni akili kichwani mwako. Mahusiano ndo haya ya kila siku. Kwa hiyo michepuko ipo hata kabla sijampublish. Hata kama nilivyompublish, kama walizidi ni wao tu, walizidi wenyewe, lakini haisumbui, ni yale yale mahusiano.
Na wewe huwa una tabia kukagua simu ya mpenzi wako?
Nani?
Wewe. Kukagua simu ya mpenzi wako.
We, nataka nini? Ugonjwa wa moyo.
Yeye anakagua simu yako fresh.
Alijaribu kama twice, alokutana nayo mwenyewe alikoma na kurudia kutafuta tena simu yangu. Yeah, kwa hiyo heshima yani sijui aliona nini lakini hajarudia tena kushika simu yangu.
DM zilikuwa nyingi. Okay.
Kwa hiyo alichokutana nacho anajua mwenyewe, yeah.
Okay. Sawa, nataka tumalize na hili. Kuna mashabiki wengi sana by the way. Kama ngoma yako ifanyaga na Hamadai ile still bado inafanya vizuri kwenye baadhi ya maeneo. Umeweza kuwafikia wasanii au mashabiki zako wa mikoa mbalimbali. Of course tunazungumzia Chaka to Chaka shows. Kibongobongo Chaka to Chaka ni show ambazo zinaingiza hela. Ulaya pia wanafanya hizi kibongobongo tunachukulia negative sana, unajua, unachukua kama msanii vile ameshuka, lakini wakina Elshadin wanafanya kwa ni Uingereza, unaenda katika vijiji mbalimbali. Umeweza kufikia vipi hawa mashabiki zako? By the way, nilienda Morogoro, kuna kijiji kinaitwa Dumila. Sijui kama unakifahamu, ila isee una kijiji chako kule ile eneo. Umeweza kufikia mashabiki zako wa mikoa mbalimbali?
Kwa kweli kwanza mimi unavyoniona hapa, nishaenda chaka chaka, sijui chaka chaka mara ngapi, sijui mara tatu, sijui mara mbili. Kwa hiyo nina experience na kitu ambacho umeniuliza. Huko vijijini nishafika na uongo zambi, nyimbo yangu imehit vijiji na vijiji. Yaani mimi hata nikienda mkoa wowote, kijiji chochote bro, nyimbo yangu inajulikana. Hiyo hiyo unajua wewe, lakini nikiimba ni kila mtu ananijua ni yupi. Kwa hiyo kuhusu Chaka tu Chaka nimefika na vijiji vingi nimefika na nadhani mwakani nitaanza tena hiyo kazi. Sasa hizi na focus.
Chaka to Chaka.
Yes, hela. Lazima niende huko.
Okay. Sawa, tumalize na hili la mwisho kabisa. Watu wategemee nini?
Watu wategemee mazuri.
Na kazi nyingi sana za kuzitoa mwaka huu na mwakani na zaidi. Yeah.
Mimi nakushukuru sana.
Asante.